Mstari wa 3, 4, 5.
3, 4, 5.
Ahimidiwe Mungu, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ahimidiwe Mungu wa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye ndio Pasaka wetu, ambaye yeye ndio mkombozi wetu, ambaye yeye ndio anayetushindia katika kila jambo, ambaye yeye ndio aliyeleta uhuru kwenye maisha yetu, ambaye yeye ndio aliyeleta amani kwenye maisha yetu, ambaye yeye aliyeleta uzima wa milele kwenye maisha yetu.
Amen. Amina. Amen. Yes. Amen. Yetu
Endelea.
ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili
Ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili
ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo.
ili tupate rudia tena.
Ili tupate, ambaye alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu,
Ili tupate tumaini jipya kwa kufufuka kwake katika wafu,
tupate na urithi usioharibika.
tupate na urithi usioharibika. Yaani ni kwenye uzima wa milele ndiko tunakokwenda kurithi.
Amen.
Achana na hivi tunamiliki na jana nikakwambia tunatawala vya duniani, na hata kwenye uzima wa milele visivyoharibika tunakwenda kutawala tena.
Yes. Amen.
Unakwama wapi? Linda sana wokovu ulionao. Mtazame Yesu katika mambo yako yote.
Amen.
Chochote kinachokuja, hata kama ni majaribu yanakuja, ita jina la Bwana Yesu, hakika utashinda na zaidi ya kushinda.
Amina.
Iwe ni magonjwa utashinda, iwe ni maneno ya wanadamu, achana nao.
Amen.
Hao ni wanadamu, hao wana mwisho, lakini Yesu yuko jana, leo na hata milele.
Amen.
Tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye.
Amina.
Nitakupa mfano mmoja.